Kwa hiyo rais wangu, nataka niliseme hapa, niweke rekodi vizuri. Tangu kampeni hiyo ya Vunjo, naomba nimuulize James Mbatia, wewe uliacha majimbo manne ya NCCR ya Kigoma yote yakachukuliwa na CCM. Ukaona ufahari na wenzako kuja kunichangia kununua Vunjo. Je, wewe ndio mpinzani wa kweli? Haya,
Maliza basi mzee.
ndugu zangu wanavyoniambia mimi ni CCM, sijui wananiambia kwa heshima, kwa kuwa chama hiki ni kikubwa, kizuri, kina faida, sielewi.
Imeshaisha tatu. Anarudi CCM huyo.
Lakini mwaka wa 95 wanajua mimi nilipinga CCM hadharani, na ukipinga chama chako hadharani lazima wakufukuze, ndio gharama yake. Ningekuwa mtu wao wananibeba 95 singefukuzwa, nisingeachishwa kazi, niliacha kazi. Sasa leo kuniambia bado ni CCM tangu 95 mpaka leo zaidi ya miaka 30, lakini wana watu wao. Sumaye, umetoka CCM juu miaka miwili iliyopita umeenda Chadema. Sasa naomba niulize nyie wapinzani, Sumaye ni Chadema CCM? Ni CCM tena CCM A. Haya, Lowassa miaka miwili iliyopita umetoka CCM kwenda Chadema. Naomba nijiulize kama kweli Lowassa ni mpinzani, kama Mrema CCMB, basi Lowassa CCM A. Kwa hiyo nachotaka kuambieni wazee wangu, wanataka kuvuruga hiki chama. Kama wangewapigeni kwa mambo halali, ndio maana upinzani, lakini sioni wakifanya hivi au kuchafua jina, yani character assassination. Walinibomoa mivunjo, naona wanataka kuendelea kumbomoa na rais wetu. Lakini rais, ujue mti mzuri wenye matunda ndio unatupiwa mawe. Kwa hiyo wanakutupia mawe kukubomoa. Ninawauliza wapinzani wenzangu, wakati rais huyu anafungua bunge, mlikuwa na sababu gani ya kuzira hotuba yake na kutoka nje? Hiyo ni demokrasia gani? Kwa nini mlifanya hivi? Haya, wakati wa budget nashangaa James Mbatia unazira bunge kwa sababu ya kutishwa na naibu spika, unamwachia kiti, nyie mnaachia bunge. Kule kwetu Vunjo anayezira ni mwanamke. Nilimuona mama yangu akigombana na baba, anazira, anamwambia nitakwenda. Sasa nyie mko bungeni mnatulia Jackson, kuna kanuni na taratibu za kuweza kumdhibiti. Nyie mnaamua kumtoroka yule mama, mnakimbia. Ni wanaume gani nyie? Namalizia kwa kumwambia rais wako, wewe umeteua kuwa mwenyekiti wa taifa wa parole. La kwanza nalo kuomba, kule magerezani nusu ya wafungwa wamebambikiziwa kesi, wengine wamefungwa kihalali, walioko magerezani wafungwa hata mahabusu. Kazi hiyo nitafanya, nitaorodhesha majina kwa ushahidi, nitakuletea ili upendo wako uwafikie wafungwa magerezani na walio mahabusu. La kwanza. La pili, nitakuomba katika muda wa kufikia mwisho wa mwaka, nataka nusu ya wafungwa gerezani ambao zile sheria inawaruhusu kutoka wawe wametoka. Hakuna sababu. Rais, najua sasa hivi unajenga shule, rais, sasa hivi unatoa elimu ya bure, madawati, nyumba za walimu, fedha za kupanua magereza una.
Nitakachofanya Mheshimiwa Rais, nitahakikisha hii spidi ya kupeleka watu magerezani kufungwa, na mimi kwa kushirikiana na bodi yangu nitahakikisha watu wanatoka wanakwenda kufanya kazi za juhudi. Kwa hiyo nachokuomba, ile reli unayojenga, naomba wafungwa wangu wenye paroli wapewe kibarua. Pili, nitakuomba sasa hivi unasaidia wanawake, vijana na wasiojiweza. Naomba unipatie fungu la kuwasaidia wale wafungwa watakaotoka gerezani wako kwenye parole, kwa sababu wakitokea kule wanakuta miji imesambaratika, hawana mtaji wa kulima mashamba na kufanya biashara. Nisiseme mengi, lakini nakwambia Mheshimiwa Rais,
Nakushukuru sana.
asante sana Mheshimiwa Kikwete, na wewe nakupenda. Wanaposema mgonjwa 2009 ni wewe ulionipeleka India na mke wangu nikatibiwa. Kwa hiyo CCM msione mkipeta, msione mnapendeza, ni kutokana na upendo na ukarimu mlio nao.